Mambo.
Sasa kamanda, mimi naishi hapa.
Basi haina noma.
Poa, tutawasiliana.
Tutasomana, haina noma.
Poa.
Mambo.
Poa.
Shoga, nimechelewa eh?
Sio umechelewa tu, umechelewa zaidi na zaidi. Yaani nimekusubiria hapa mpaka nahisi njaa.
Basi aishi tuondoke zetu.
Ngoja kwanza. Shoga yangu unalomba hata kunitambulisha shemeji.
Shemeji?
Ndiyo, kwani unaongea nini?
Shemeji gani?
Sio umepita naye hapa akanisalimia.
Yeye ni rafiki yangu.
Rafiki yako? Yaani unajisikia unavyoongea kabisa. Eti rafiki yangu. Yaani mkaka mzuri kama vile unamwachaje vile? Unavyokujua wewe unavyopenda kaka wazuri wa HB. Imekukoswa hii.
Bwana kweli yule pale rafiki yangu, kweli sikutanii. Mimi nikuficha wewe.
Ngoja tuone kama tutajua ni shemeji au rafiki yako. Ah, twenzetu.
Mida imeenda bwana, tuondoke.
Haya. Haya basi. Wewe kilichotokea pale. Kibasi kunijirusha. Utaki nini? Kwa hivi.
Kwa hiyo shoga yangu, mimi ngoja niende hapo kwa saluni nikasuke. Si unaona eh?
Wewe naye kutwa masaluni kila siku baisha mtindo. Lakini una raha. Uliompata usije ukamwacha shoga yangu. Tena nenda kusema yote ukamchinjie.
Tanzaje sasa kumwacha shoga yangu?
Haya bana. Chiko kwanza ulivyopendeza juu mpaka chini, eh? Unapendezeshwa tu. Kila siku nguo mpya, kila aina ya nguo, kila fashion ya nguo iko piti shoga yangu. Una raha wenzio.
Debora una maneno mengi. Bwana tu mimi niondoke nikasuke. Mimi na mida inaenda.
Ah. Lakini ngoja. Shoga yangu, si mbona ule mkaka ni rafiki yako?
Yule ni rafiki yangu ndio.
Ndiyo. Hapo sawa. Jambo zuri. Lakini nashindwa kukwambia.
Debora. Kitu gani tena?
Yaani mpaka nashindwa kukwambia. Lakini naona aibu kukwambia, naona aibu. Naona aibu yani nikisema hilo jambo yani mpaka pia najifedhesha mimi hapa mtu wa kike. Ni aibu kwangu mimi.
Sasa bora usiponiambia mimi utamwambia nani?
Hiyo hela nisipokuambia wewe hakuna mwingine wa kumwambia.
Kwanza wewe nilisema Debora mimi rafiki yako yule.
Sawa, mimi najua wewe ni rafiki yangu lakini mwanzo umetoka kumwelewa sana yule mkaka.
Kwa hiyo umempenda?
Ndiyo, nakuomba shoga yangu kanisaidia kumwambia.
Yaani Debora ndio kwanza siku ya kwanza ndio mara ya kwanza yani unamuona nimepita naye kwa kumpenda.
Haifai kueleza hisia zake, hisia zangu kwa mwanaume. Kwani unajua kupenda shoga yangu?
Swali gani la kumuuliza mtu mzima kama mimi?
Jamani, sina kueleza tu kama rafiki yangu. Kwani nisipokuambia yeye nitamwambia nani?
Kwa hiyo umempenda? Kwa hiyo Debora umempenda?
Ndiyo nimempenda, ndio maana nimekuja kufikishia ujumbe.
Umempenda kabisa?
Ndiyo, lakini naomba jamani ukanisaidia basi ukanimwambie.
Sawa, nitamwambia.
Kwa shoga yangu.
Kweli.
Naomba basi ujumbe ufike kwa sababu mimi yani siwezi bila yeye. Yaani siku ya kwanza tu nimetokea na kumpenda. Yaani mkaka nimempenda, nitamani hata kama yaani nitamani hata tungejuana muda sana. Lakini mbona umekuwa hivyo shoga yangu? Mbona umezofika tena sura?
Hamna. Kawaida. Hamna.
Haya bana.
Aya, sasa je? Bwana, tutawasiliana.
Haya bana.
Sasa rafiki yangu Irish, umemuona au umekutana naye sehemu?
Ah, wewe ni rafiki yake na Irish, eh?
Ndio.
Sawa. Nilikuwa naye dakika 2 zilizopita na aliniambia kuwa anaenda sokoni kwenda kuchukua mahitaji kwa ajili ya kwenda kupika. Sasa ni hapa nyuma tu kwa Koba hapa. Unaweza ukamwahi sababu hajafika mbali.
Sawa.
Ah, poa. Nini shida? Mbona sikuelewi?
Simu yangu mimi ndo ni shida. Nikutaka unisaidie kufungua mafaili yangu na unisaidie jinsi ya kutuma message na kupiga simu. Sijui vitu vyote hivyo, nataka unisaidie.
Mbona hilo ni tatizo dogo tu. Lakini kwa sasa sina muda. Nilikuwa na zangu Kariakoo. Kuna mahitaji naenda kufuata pia. Sasa kama unaweza utanitafuta baadaye ili nikurekebishie tatizo lako. Sawa.
Sawa.
Uwe na mchana mwema.
Shogile, nipo huku. Njoo huku Shogile.
Ah!
Shoga yangu.
Sawa, huyu anakuja. Ah, shoga yangu. Naona kugonga upepo hapa.
Umechukua huko kula unapunga upepo hapa.
Umeniachia?
Chongo hata message hujanitumia. Sasa mimi najuaje malaika mie?
Aya basi tuachane na hayo.
Nipe mpya.
Shoga yangu, mimi nimekuagiza ujumbe kwa Hansi uje na kusema. Kwa nini?
Kumbe Debora wewe uko hapo serious, yani uko poa, yani uko serious inamaanisha.
Nishakudanganya? Mimi na watu tunatani? Yaani wewe ufikirie na uwazi moyo wa mtu. Uongo?
Bora. Yaani ndio kwanza umemuona jana na hujui anaishi wapi, hujui chama yake, hujui tabia zake. Yaani umempenda shangazi.
Haijalishi. Mimi nimempenda na moyo wangu unahitaji kuwa na yeye. Hujui moyo wa mtu ulivyo.
Kwa hiyo bora umempenda kabisa yule.
Najua hujui kupenda. Hujui kupenda kabisa shoga yangu. Hujui kupenda. Moyo wangu mimi umeangukia kwa Hansi. Hakuna mwingine. Natumaini yule ndo atakuwa maisha yangu. Ndio maana nimeamua kuja kufikishia wewe ukamwambia.
Basi nisikize leo rafiki yangu. Basi mimi siku zote unaniambia ukajua nini? Unataka ujue kama mimi asi mchumba wangu sio mchumba wangu. Nikajua nini unanitania. Basi nisikize shoga yangu. Basi futa. Futa hicho kilio. Mimi ninamjua Asi na nafahamu nitampelekea ujumbe.
Du. Lakini sawa. Umeamua kunifanyia hivyo. Sawa. Sehemu ambayo nimekutuma.
Lazima ujue sio kawaida.
Umeona sio kawaida, mimi nikajua kwa nini ni kwenye masiala. Ila kusema ukweli nitamfikishia ujumbe, sawa?
Sawa, lakini nakuomba mama yangu, nakuomba sana.
Nisamehe mama yangu. Sawa.
Nampenda yule mkaka.
Usijali mwanangu.
Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo ananipenda.
Anakupenda tena sana.
I see. Hivyo unajua kwamba simu yako ilinistua sana. Yaani nikajua labda kamanda wangu kushapata matatizo. Yaani nimekuja winja winja. Kumbe vitu vyenyewe vya kihisia hivi.
Yaani jana alinifuata. Kuna siku tunarudi katika mishemishe, aliniambia basi mimi nikajua masiala. Umeona ile siku ya kwanza kukuona pale. Umeona? Siku ya jana sasa ndo kaja nyumbani. Mtu mpaka atetemeka ataka kulia. Mimi nampenda Hans, bila yeye mimi siwezi kuishi. Nikasema wewe mtoto wewe una balaa.
Aha, alafu kweli. Nimekumbuka jambo. Unajua wakati naenda Kariakoo nilikutana naye njiani. Alinishika mkono hivi, lakini mtu ambaye sikumuelewa kabisa nini anachokitaka. Lakini kwa kuwa kamanda umenifungukia, nishajua yule mtoto anakitaka kitu gani.
Ndio hivyo, yaani mzee kule anakukubali kinoma yani. Yaani anakukubali yani wewe.
Wacha bwana. Sasa Airash, hilo swala kwangu mbona kama limefika? Kwa sababu unajua kama swala umelishika wewe, basi kwangu haliharibiki. Na unajua kabisa swala lako, swala langu, swala langu, swala lako. Basi nikuahidi jambo, mimi sitakuangusha. Nitakuonyesha show, atafly. Au sio?
Sawa. Lakini Hans.
Airash. Unajua nini kama ndangu? Hii ukisikia mbuzi kafia kwa muuza supu ndio hii. Sasa mimi si unajua siwezi kukuangushaga kwa sababu jambo lako wewe ndio jambo langu mimi.
Kabisa.
Sasa sikia. Vitu kama hivi unatakiwa vipe nafasi. Na kwenye swala kuvipa nafasi utakiwa kukurupuka. Wewe si unamjua vizuri.
Namjua, nimesoma naye chuo yule.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba kichwani anazo. Sio mwehu yule.
Anazo yule. Sio.
Basi hilo limeisha.
Kweli.
Hilo limeisha.
Wewe tena.
Ya kwanza. Ya pili.
Wewe mkali.
Haina noma. Ngoja nikapumzike mchizi.
Sawa.
Hizo. Basi poa.
Kwa maana mpaka sasa hivi Hans hajatambua hisia zangu.